Kuendea hili duru hili la usajili, timu yetu tumeendelea na mchakato wa usajili ikiwemo ni pamoja na kumsajili kwanza head coach anaitwa Zedekia Otieno ambaye alikuwa anafundisha Gor Mahia ya Kenya, lakini pia alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Harambee Stars ya Kenya.
Anaitwa Zedekia Evans Otieno, ndiye atakayerithi mikoba ya aliyokuwa kocha Amani Josia.
Otieno, naam. Yeye ndio atachukua sasa mikoba iliyoachwa na Amani Josia.
Umemgusia kocha Mkenya Otieno, labda vitu gani mmevutiwa navyo?
Naam.
Ni kwa sababu amefundisha Gor Mahia ya Kenya?
Kwanza Zedekia Evans Otieno ni mwalimu mzoefu. Hilo la kwanza ni uzoefu. Afundisha Gor Mahia katika vipindi tofauti tofauti, kufanikisha timu hiyo kuiingiza katika quarter final katika club championship. Hiyo ni sifa yake ya kwanza, lakini ya pili afundisha timu mbalimbali za Kenya ikiwemo KCB, afundisha Sunshine, afundisha FC Leopard na timu nyinginezo. Kwa hivyo sisi tukaona kwamba ana uzoefu kubwa. Pia ni falsafa ambayo aliitwa na uongozi akaeleza, ni muumini wa kukuza vipaji vya vijana. Unakumbuka timu ya Gor Mahia, Gor Mahia Kenya ina giant players, lakini pia ina vijana wadogo wadogo. Kwa hiyo na sisi Tanzania Prisons kama ulivyo unaona kwamba tuna timu ya Tanzania Prisons under 20, ina under 17. Kwa hiyo tuna imani kwamba kupitia vijana hao basi moja kwa moja na sisi tutaibua vipaji vya wale vijana.
Ni kocha ambaye umempa CV kwamba ni muumini wa kutumia zaidi vijana, lakini vipi kuhusiana na falsafa ya uchezaji pia mmeitazama? Kwa sababu tunajua mlishawahi kuwa na kocha Mkenya pia Patrick Odhiambo ambaye pia aliwahi kudumu ndani ya kikosi cha timu ya Tanzania Prisons.
Ya, mimi nadhani kwamba falsafa ya Tanzania Prisons bado tunayo ile ile ya mpira wetu. Tunacheza mpira wa nguvu, lakini akili nyingi. Kwa anafanyiwa mahojiano, tunamfanyia mahojiano, alisema yeye ataenda na mifumo ambayo yote kwa pamoja. Unajua soka la sasa hivi, soka la kisasa linahitaji kuposesi mpira. Kama tunakutana mtu ambaye anatumia nguvu, basi nguvu fulani itahitajika, lakini pia possession itahitajika. Sasa sisi tunapenda mwalimu kama anatumia vyote viwili, kwamba tunapoona kwamba tunabadilika kulingana na timu tunayocheza nayo, basi tunabidi kubadilika.
Na hiyo kandarasi ni ya muda gani umesema?
Tumempa kandarasi ya mwaka mmoja kwa msimu wa 2025 2026, lakini tumemwambia kwamba kama ataendelea kuwa vizuri, basi tunaweza tukamuongezea kandarasi hata kabla msimu haujahitimika.